Yes, habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Moody Economics TV. Leo sasa tunaingia sehemu ya pili ya video zetu za mafunzo yetu ya NeST, mafunzo ya kuhusiana na mfumo wa NeST. Leo nataka niwasaidie moja kwa moja wakuu wa shule. Video iliyopita ilikuwa inatoa maelekezo ni namna gani mtoa huduma katika taasisi za serikali, kwa maana aidha wamiliki wa stationery au wazabuni wa vyakula au wazabuni wa vifaa vya ujenzi au wajenzi wenyewe au watengeneza samani, ni namna gani wanaweza wakajisajili katika mfumo na kuweza kuziona tenda mbalimbali za mashule. Sasa leo tunakuja upande wa pili sasa, ambao ni wakuu wa shule au maafisa manunuzi wa shuleni wanavyoweza kuweka kazi zao katika mfumo, wanavyoweza kuzisajili kazi katika mfumo ili ziweze kwenda ngazi ya juu. Kwa hiyo hatua zifuatazo zinafuatwa. Moja, ukiwa kama mkuu wa shule itakupasa uende kwa afisa tehama wako wa wilaya. Kuna fomu maalum utaijaza. Baada ya kujaza hiyo fomu, watakufungulia akaunti ya NeST ambao watakugea username na password. Baada ya hapo utakuja sasa kuingia kwenye mfumo na kufuata maelekezo yafuatayo. Yes, baada ya kuingiza username na password itakwambia page ifuatayo itafunguka ambayo inakuonyesha hapa kuna micro procurement. Hapa kutakuwa kuna jina lako. Umeona hapa kuna jina la taasisi unayofanyia kazi. Basi utakuja hapa kuna option inaandika micro procurement, utaklik micro procurement. Chini yake itafunguka option nyingine, initiate micro procurement, maana yake uanzishe tenda yenye thamani ndogo kwa namna. Okay, ukisha click ile initiate micro procurement, page ifuatayo itafunguka. Page yako inaonyesha uchague aina ya tenda, tunasema choose tender category. Kama ni bidhaa utachagua neno goods. Kama labda ni huduma ya kisheria, kwa mfano labda kuna kipengele cha mwanasheria, basi utachagua consultants. Naeleweka vizuri. Na kama itakuwa ni ujenzi utachagua works. Kwa hiyo hapa kuna goods, kuna works, kuna consultants, kuna non consultants. Zote hizo options zipo hapa. Sawa eh? Baada ya kuchagua hiyo goods, unakuja sasa kipengele kinacho create micro procurement form, utaklik hapo. Unataka ucreate hiyo tenda yako kutoka kwenye orodha gani? Kuna orodha mbili tu. Kuna planned, unplanned na ule ambao hujaandaliwa. Kwa hiyo ikiwa hiyo huduma unayohitaji kuifanya haipo katika mpango kazi wa halmashauri uliopangwa wa manunuzi katika shule, basi tumechagua unplanned procurement. Kwa mfano tunasema huyu anataka anunue projector, multimedia projector. Baada ya kuchagua aina ya bidhaa, kinachofuata ni kuchagua idadi. Unataka multimedia projector ngapi? Utajaza namba, nahitaji mbili au moja, sawa. Au kama ni vifaa vya stationery, let's say unataka attendance registers ngapi, utajaza hapa, sawa. Unit price, kila kimoja kinauzwa shilingi ngapi? Kwa mfano hii multimedia projector inauzwa 2,300,000, milioni. Unit of measure, hii 2,300,000 ni kwa kila project moja. Tunaendelea. Baada ya hapo utasema continue. Okay. Ukisema continue, mfumo utakutaka ujaze taarifa. Provide reasons for the request of above listed procurement items. Unahitaji hiyo nini? Projector for what? Kwa hiyo unaweza ukasema hapa. Sawa, for classroom presentation. Hatua inayofuata itabidi usave as a draft, uhifadhi kwanza. Lengo la kuhifadhi kwanza ni ili uweze kuirudia sasa, kuiedit, kwa maana ukisha save itakuwa imekujazia sasa taarifa zako zote kuanzia zile za mwanzo ulizojaza zako. Kwa hiyo baada ya hapo sasa ukisha save as a draft, na basi utasave, utasema save final. Save final, utakuwa umeshahifadhi. Okay, kwa leo tunaishia hapo. Itakayofuata chini ya video hii kuna neno subscribe, tafadhali gusa hilo neno ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi hivi vyote. Utapata mafunzo haya mfumo wa NeST na utaweza kuutumia hapa hapa kwenye chaneli yako ya Moody Economics TV. Bye.